Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone. Imba nataka, nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka mie nimwone Yesu. Nataka nimwone. Tena nataka e Baba wangu, nataka mie, nataka e Baba nimwone Yesu. E Baba nataka nimwone Baba. Imba nataka Yesu Bwana wangu, oh nimwone Yesu nataka, oh Baba nimwone Yesu, oh nataka e Baba nimwone.
Fika mbele za Bwana, mwambie Mungu asante kukupa siku hii kwa namna ya kipekee sana. Kuna siku kadhaa ambazo Bwana alizifanya kuwa ukimya na wengine hatukupata nafasi nzuri ya kukutana, lakini ni muda wa kumwambia Bwana asante kwa sababu unasikia yeye atupaye neema na baraka mbalimbali katikati ya maisha yetu. Yeye husimama na yeye hutenda kwenye kila ambacho Mungu kinawezekana kuwepo. Lakini mwambie Bwana juu ya maisha yako kwamba Mungu, ninakushukuru sana kati ya yale ambayo Bwana nilitamani kukutana nayo, uliyopanga kuyapitisha, ulioyapanga kuyaruhusu kwenye maisha yangu, Mungu ulinipa neema hiyo ya kuyaona, ulinipa neema ya kukabiliana nayo, ulinipa neema ya kuyashuhudia, ulinipa neema ya kupita kwenye hizo nyakati na vipindi hivyo ambavyo Bwana vilikuwa vimejaa changamoto. Baba, asante sana kwa familia, asante kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya ndugu, asante kwa ajili ya kanisa, asante kwa ajili ya familia mbalimbali, asante kwa ajili ya wafanyabiashara, asante kwa ajili ya wanasiasa, asante kwa ajili ya askari, asante sana kwa namna mbalimbali katika nyumba za watumishi na watoto wako. Asante kwa ajili yetu. Na pia Mungu, tunasimama kinyume na kazi na roho zote za shetani ambazo Bwana zimefanya kazi katika nchi yetu na hazikufanyikiwa. Bwana Yesu, tunaita neema na nguvu yako ambayo ndiyo inatenda kazi katika maisha yetu. Tunakemea roho ya mauti, tunakemea roho ya mateso katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tunaamini visasi ni chako Bwana. Sisi ni wajibu wetu kuja kwako na kukuambia Mungu katika maisha yetu. Baba, tunainama mbele za macho yako tukikuamini, tukikujua, tukikutegemea na tukilielewa neno lako ambalo wewe Mungu unazungumza pamoja na sisi kwa nyakati na majira yote, ya kwamba hizi ni nyakati ambazo Mungu unazifungua kwenye maisha yetu na tunakutana nazo katika mazingira ambayo yanakuwepo. Wakati mwingine tunapambana kukutana na haki, wakati mwingine inatugharimu kuipata, wakati mwingine tunapita mahali ambapo Bwana pana ufinye, Uhitaji. Maana kuna nyakati Bwana tunajisahau. Kuna nyakati Bwana hata hatukukumbuki. Hasa tunapokuwa kwenye nyakati za kuburudisha, tunapokuwa kwenye nyakati za furaha. Lakini kuna mapindi, kuna majira ambayo Bwana wewe unayaruhusu katika maisha ya wanadamu ili tuyapite, ili tukupe nafasi, ili tukukumbuke, ili tukulilie. E Bwana, tuko kwenye macho yako. Kuna watakatifu na watoto wako ambao mioyo yao imeumizwa na wengine wamepoteza ndugu zao kwa ajili ya changamoto hii. Inaumiza, lakini neema yako Bwana imetuvusha. Wewe umetupitisha, sio kwa akili, bali ni kwa neema yako. Wewe ndiye uliyenyamaza, wewe ndiye uliyenyamazisha, wewe ndiye uliyenyamazisha, wewe ndiye uliyekataa na hata kutufanya turudi katika hali hii tena ambayo Mungu tunaendelea nayo. Acha tukutukuze mfalme na Mungu wa Israeli, Mungu unayetupenda, Mungu unayetufahamu. Ukaihifadhi nchi pamoja na watu wake. Nenda ukajenge mioyo yetu, tuondolee kumbukumbu mbaya na kutuweka kuona matendo yako makubwa uliyoyatenda kwenye maisha yetu. Kuna shuhuda zinatoza machozi, lakini tunapaswa tukuangalie wewe. Kuna watu miili yao mpaka sasa inaugua, ina changamoto, inaumwa, wanahitaji kuponywa kwa majeraha walionayo. Bwana, nenda ukawaponye. Bwana, nenda ukawatende kuwa ushuhuda. Bwana, nenda ukawafanye kuwa baraka, kawafanye kuwa sadaka juu ya nchi hii, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tuko mbele zako, tunaomba neema yako, tunaiomba haki yako, tunaomba nguvu zako. Wewe peke yake ndiye unayesimama mwenye haki. Wanadamu tumepungukiwa, hatuko sawa, hatuwezi kufanya kama ambavyo Mungu anataka. Hivyo ndivyo Mungu tunakuomba ukaingilie katikati yetu, ili tutembee katika usawa, ukatugeuze nia na mioyo yetu, mawazo na fikra katika maisha yetu. Baba, ninaalika uwepo na upendo wako mkubwa katikati ya nchi yetu. Baba, nenda ukatupe neema hiyo, tukauone upendo wa kimungu kwenye maisha yetu, hata katika vitu mbalimbali tunapopita. Wewe ni Mungu, utasimama. Kuna watu vitu vyao vimeharibiwa vingi na vyenye thamani, waliviwekeza na walivipata kwa jasho na kwa shida kubwa. Wewe ni Mungu unarudisha, wewe ni Mungu unawapatia. Nenda ukawavushe, nenda ukawape neema, nenda ukawalinde, nenda ukawatunze, nenda ukajifunue kwenye maisha yao. Baba, ukaonekane kwa ajili yao na wala usiwe mbali nao. Mioyo yao isiende mbali na wewe, bali ikakubaliane na matakwa na mapenzi yako katika maisha yao. Umeviruhusu viondoke ili ulete vitu vingine juu yao. Umeviruhusu vitoke ili Bwana uruhusu vitu vingine kuingia. E Bwana, nenda ukasimame. Wanaohitaji hekima, wanaohitaji maarifa, wanaohitaji kunyenyekea, wanaohitaji kukutafuta, wanaohitaji Bwana utazungumza pamoja na wao. Ndio maana tuko mbele zako jioni ya leo, tunaendelea kukualika. Hatukunyamaza, tuliendelea kuzungumza na wewe, hatukukaa kimya, tuendelea kukuambia, hatukuwa kimya muda wote, hata kama tulitawanyika kila mtu mahali pake, lakini mioyo yetu iliendelea kuwa pamoja na wewe. Mioyo yetu iliendelea kukutazama Mungu. Mioyo yetu iliendelea kutazama kwako. Hatukuchuchumalia mambo yaliyoko chini, bali tulimtazama nyoka wa shaba aliyeinuliwa na kukata ukali wa nyoka wa moto. Kila aliyemtazama neema yako ilisimama juu yake, naye aliishi. Na ndivyo Bwana hata kwa kipindi hiki ulitupa neema hiyo. Tulimtazama nyoka wa shaba, tukapita kwa kila namna ilivyopaswa kuwa. Na hii ndio neema ambayo Bwana umetujalia kutupatia. Na jioni hii tunakuambia Baba, asante kwa pendo lako, asante kwa ushindi wako, asante kwa ajili yetu, asante kwa kuponya, asante kwa kubakiza, asante kwa kutupatia maridhiano, asante kwa kutupa neema katika maisha haya, katika jina la Yesu Kristo. Baba, kanisa lako limetikiswa, kanisa lako limekutana na changamoto, familia zake zimepata shida, familia zake zimepata changamoto. Katika jina la Yesu, toka shetani kwa jina la Yesu. Tunahitaji neema ya Roho Mtakatifu, tunahitaji faraja itujalizayo, faraja itoshayo, faraja isimamayo, faraja itendayo, faraja iinuayo, faraja iponyayo, faraja itengenezayo, faraja inayohitajika katika mioyo na maisha yetu. Baba, tunakutamani sana ututendee haya. Nenda Mungu ukasimame juu ya watoto wetu. Nenda Mungu ukasimame juu ya wazee. Nenda Mungu ukasimame juu ya wanawake. Nenda Mungu ukasimame juu ya familia zilizo na ukiwa, zilizo na huzuni, zilizo na simanzi. Ndivyo Bwana tunavyoomba neema na baraka zako. Wewe ukatende na ukaonekane, wala usiwe mbali na mioyo na maisha yetu. Maana Bwana unatufahamu na unatuelewa. Na ndio maana Mungu tuko mbele zako sasa, tunatamani kuyaona makusudi na matamanio yako juu ya maisha yetu. Tunaomba kwa ajili ya wagonjwa, nenda ukawaponye kwa damu yako ya thamani, wakawe wazima, waliojeruhiwa, walioumizwa. Bwana ukawafanye kwa wepesi, miili yao ikapate kurudi kwenye hali ya kawaida na wakaendelea kukutukuza na kukuinua Mfalme. Tunaomba Bwana, wale ambao Mungu wamekuwa na changamoto muda mrefu, nenda ukakutane nao, nenda ukawalinde na kuwasimamia. Tunaombea kazi za mikono, biashara, kilimo, ufugaji, shughuli mbalimbali na ajira ambazo Mungu umetupa sisi watumishi wako kuzitumikia. Tunaomba ukatusaidie, tuguse, tupate sehemu ya kupata ambayo Mungu tutaileta kwako kama sadaka. Bwana Yesu, tunakualika. Hatukupata nafasi hiyo, lakini Mungu umetupa muda na wakati mwingine na majira mengine ambayo Bwana wewe umependezwa nayo kutupatia sisi. Tunajinyenyekeza mikononi mwako, tunaomba utushike na mkono wako. Kutana na sisi katika maisha yetu, kutana na kanisa lako mmoja mmoja, kwenye nyumba na familia yake, kwenye mazingira na kazi zake. Bwana ukajifunue. Tunaombea huduma na kazi ya harambee ambayo Mungu tulikubaliana tarehe 2, lakini Bwana ukaifunga tarehe 2, hatukuitumia kazi, na sasa tunaendelea kuombea neema yako. Ukatupe muda mwingine mzuri ambao Bwana tutaendelea kuwa pamoja nao ili kuyafikia malengo ambayo Bwana tunatamani kuyafanya. Lakini tunazipata hizi kutokana na kazi zetu, tunazipata hizi kutokana na ajira, tunapata hizi kutokana na biashara, tunapata hizi kutokana na shughuli mbalimbali ambazo Bwana watoto na watumishi wako wanatenda. Nenda ukatubarikie. Tunakemea roho ya shetani, mamlaka ya giza, utawala wa ibilisi, kafara na kila aina ya sadaka za binadamu na watoto, sadaka za wanyama na viumbe, tunazikataa kwa jina la Yesu. Mahali popote, mtu yeyote anayetenda, mtu yeyote anayefanya, tunasimama kinyume chako, tukiomba utakaso wa kufuta laana ya damu zilizomwagika zisizokuwa na hatia. Tunaomba Bwana ukazifute katika nchi yetu. Nenda ukafute kwa damu yako ya thamani, bali damu yako Yesu Kristo ikatufunike, ikakae. Bwana ukatende kama ulivyokusudia, tukayaone matendo yako makubwa. Wewe uwezaye kusimama na kusikia, Uwezaye kutenda na kutembea katikati ya maisha na mambo haya. Ndivyo Mungu tunavyokuita, ndivyo Mungu tunavyokualika, ndivyo Mungu tunavyokupenda. Sante kwa ajili yetu, usitupite, usituache Bwana. Nenda utamalaki katika ofisi mbalimbali, tamalaki katika nyumba, tamalaki katika kazi, tamalaki katika biashara, tamalaki katika ujira, tamalaki katika shughuli na kampuni mbalimbali. Bwana ukajidhihirishe juu yao. Wenye nia ovu tunawakemea kwa jina la Yesu, wakashindwe kwa jina la Yesu. Tamaa na vikao visivyofaa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, tunakemea, tunavunja, tunatoa. Nguvu yako Kristo ikamiliki, nguvu yako Kristo ikatutawale, nguvu yako Kristo ikatujenge, nguvu yako Kristo ikaturudishe pamoja katika neema yako. Ninaomba Bwana ulikumbushe kanisa katika kazi zake, liweze kupata muda wa kutembea, wa kukaa, wa kuishi, wa kutafakari, wa kusoma neno lako. Tukanyenyekee machoni pako, tukashike nafasi zetu, ili Mungu katutendee haki, ili Mungu kaiponye nchi yetu, ili Mungu katupatie neema, ili Mungu katupe muda mwingine, ili Mungu katembee pamoja na sisi. Katika jina la Yesu Kristo, tunafungua njia za watoto kwenda shule, tunafungua njia za watoto kwenda kwenye vyuo katika jina la Yesu Kristo na tuliye hai. Tunakutamani, tunakuhitaji, tunakuomba kwamba Baba, nenda ukatembee, nenda ukaonekana katikati yao. Na hata wazazi wanapohitaji kupata ada na gharama mbalimbali, Bwana nenda ukafungue hata ratiba na miradi ya mikopo ya vyuo, tunafungulia neema yako. Acha watoto wetu wakapate mikopo ili wasome. Bwana ukajidhihirishe na ukajifunue. Bwana tukayaone mapenzi na matakwa yako, ukaonekane katikati yao, maana hiyo ni neema inayotoka kwako. Watoto wako wanahitaji wasome, wanahitaji wafikie malengo, na wengine wanataraji kufanya mitihani ya kumaliza kidato cha 4 na kidato cha pili. Baba, ninawaweka mikononi mwako, ukawasaidie watumishi na watoto wako ili waweze kufikia malengo na kufanya vizuri. Pamoja na changamoto, wawezeshe watoto kujiandaa, wawezeshe watoto kufanya vizuri, wawezeshe watoto kuwa wazima kiafya na kisaikolojia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ya kwamba Bwana, wewe Mungu mwenye neema, wewe Mungu mwenye baraka, wewe Mungu mwenye nguvu, wewe Mungu mwenye kila namna, nenda ukajidhihirisha katikati yao, nenda ukawafungulia neema yao, nenda ukawafungulia mamlaka yao, nenda ukawafungulia upendo wao, nenda ukawafungulia kila neema inayotoka kwako, ili wapate muda wa kwenda chuo, wapate muda wa kwenda kusoma, wapate muda wa kwenda kuishi, wapate muda wa kupata ada, wapate muda wa kupata mahitaji, na wakafanye vizuri wanapokuwa darasani. Tunakemea roho ya kuzuia, tunakemea mipango yenye ya kila namna ambayo itawafanya wazazi wakwame. Fungua njia mbalimbali zinazowafanya watoto wafike shuleni na wakajali kilichowapeleka chuoni, wakajali kilichowapeleka shuleni. Nenda ukajidhihirishe, nenda ukajifunue, nenda ukakae pamoja nao, nenda ukawatendee mema, nenda ukawainue katika baraka, nenda ukakae karibu na wao katika jina la Yesu Kristo na tuliye hai. Baba, wakapokee neema yako, wakapokee mamlaka yako, wakapokee baraka zako, wakapokee nguvu zako, wakapokee upendo wako, wakapokee kila namna ya kimungu inayotoka kwako. Bwana Yesu, nenda ukawatendee mema. Bwana Yesu, nenda ukajifunue. Bwana Yesu, nenda ukatende, maana hatuna mahali
Wa
ambapo Bwana sisi tunaiona furaha na neema, bali ni wewe Mungu.
simba
Kasikia mahitaji na maombi yetu tulionayo, ili Mungu tutendee kwa wakati. Baba, nenda ukatutunze. Baba, nenda ukatushindie.
kwa maana fadhili
Mioyo yetu inatamani sana kuwa mbele zako,
zako zadumu
inatamani sana kukutana na wewe, inatamani sana kutendewa nawe.
milele na milele.
Mungu, endelea kutunza maisha yetu, endelea kutulinda, Endelea kutuhifadhi, endelea kutuongoza,
Kwa maana fadhili
endelea kukaa pamoja na sisi katika maisha haya.
zako zadumu
Wewe ni Mungu nyakati na vipindi vyote. Tunakutamani, tunakuhitaji.
milele na milele.
Jifunue Mungu juu yetu.
Nasema asante
Asante kwa neema yako, asante kwa baraka zako, asante kwa utukufu wako, asante kwa mamlaka yako.
kwa
Tunakushukuru Mungu kwa neema.
nasema
Asante kwa upendo wako, asante kwa namna mbalimbali ambayo Bwana
wema
wewe unaitenda, wewe unaionyesha, wewe unaifanya,
kwa maana
na sisi tunakuwa katikati yetu kwa namna ambavyo Mungu tunaweza tukafanya.
zako zadumu
Kwa jina la Yesu Kristo tunatulia hai. Baba ukatuhifadhi, Baba ukatutende, Baba ukaonekane katikati ya maisha yetu, katika jina la Yesu.
milele na milele. Baba nasema asante Bwana wangu, wa Mungu wangu, nasema asante, asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele Bwana yote na milele. Amina. Oh, kwa maana zako zadumu milele yote Baba na milele.
Tushiriki neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Bwana akubarikie wewe na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.